Kuabudu Mungu mwenye enzi. Tuna kuabudu Bwana Mungu wangu mwenye enzi.
Tunainama mbele zako tukisema, ewe Mungu
Mpendwa, nimekuletea neno nzuri siku ya leo ambalo linasema kwamba chagua kuishi maisha yasiyo na majuto. Maisha yasiyo na majuto ambayo yatakufanya uishi duniani bila majuto, na maisha ambayo yatakufanya baada ya kufa pia uendelee kuishi maisha yasiyo na majuto. Mtu mmoja anaweza kujiuliza kwamba ni maisha gani yasiyo na majuto? Kuna maisha ya majuto. Kipindi ungaliki uhai, kipindi uko katika mwili huu wa udongo, maisha ya majuto ni maisha ya kuishi nje ya wokovu. Ni maisha unayoyaishi nje ya wokovu. Ni maisha ya dhambi. Muda wowote maisha ya majuto ni maisha ya dhambi. Hebu sema dhambi.
Malaika juu mbinguni wanakuabudu.
Na wakati unachagua kuishi maisha ya majuto ambayo ni maisha ya dhambi, ni maisha ambayo itakukosesha raha. Ni maisha ambayo itakunyima furaha ya maisha. Kwa hivyo maisha ambayo unayoyaishi ni wewe unajua unaishi maisha gani, lakini mimi nakuletea tu ujumbe kwamba toka katika maisha ya majuto, ishi maisha yasiyo na majuto. Maisha yasiyo na majuto ni maisha ambayo yako katika imani inayomwelekea Kristo Mwokozi, Kristo Yesu. Unapompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake unachagua maisha yasiyo na majuto. Lakini ukimkataa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kumbuka kwamba wewe utaishia maisha ya majuto. Maisha ya nje ya wokovu ni maisha gani? Tusome kitabu Maisha ya nje ya wokovu. Kitabu kile cha Wagalatia sura ya 5. Kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 na mshitari wake. Haleluya, uko pale ndugu yangu. Sikiliza ujumbe huu, nimekuletea ujumbe mzuri sana. Uchague kuishi maisha yasiyo na majuto. Ndio haya maisha yasiyo na majuto. Kitabu cha Wagalatia. Sikia maisha ambayo yatakufanya uishi maisha ya majuto. Jambo la kwanza ni maisha ya uasherati. Maisha ya uasherati. Ukiwa unaishi maisha ya uasherati, utaanza kile kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 na mstari wake wa 18. Mstari wake wa 18, hapo tunataka tuone maisha ya majuto. Maisha ya kufanya dhambi ya uasherati. Hayo maisha yatakufanya wewe uishi maisha ya majuto. Unapofanya uasherati, siku moja Utajuta. Utajuta juu ya maisha yako.
Please join me in welcoming Elon Musk.
Haleluya. Utajuta siku moja.
I don't think I need to introduce myself, but if you don't know me, I'm Elon Musk.
Bwana Yesu asifiwe sana.
We've developed a piece of quantum computing software.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
It's the first in the world.
Haleluya. Kwa hiyo mimi ninachokushauri ni kwamba wewe unaelewa uasherati ni nini. Unaelewa uasherati ni nini. Kwa hivyo ukiendelea kuishi maisha ya uasherati, siku moja utaambulia majuto. Alafu utasema kwamba oh, hawakuniambia, oh, sikuonywa. Lakini tunakuonya kama wahubiri kwamba achana na maisha ya uasherati. Jambo lingine, achana na maisha ya kuabudu sanamu, ibada za sanamu. Watu wengi wanafikiri kwamba kuabudu sanamu ni kuchonga tu mtu na weka pale unaanza kuliabudu. Matendo machafu unayoyaishi pia hiyo ni sanamu umejichongea katika moyo wako. Haleluya. Haleluya. Amena. Kuabudu sanamu sio lazima uchonge limti ama uchonge mawe. Hiyo ni njia nyingine ya kuabudu sanamu, lakini ujue kwamba hata yale matendo machafu unayoyatenda katika maisha yako ni sanamu ambayo wewe umejichongea. Mtu wa Mungu, acha maisha ya kuabudu sanamu. Mfano ulio sahihi, watu wanachonga sanamu bila kujua. Siku haiwezi kupita bila kukunywa pombe. Maanake kama hujakunywa pombe unasikia kama vile unakosa amani. Hiyo tayari ni sanamu ambayo umeichonga katika moyo wako. Siku haiwezi kupita bila kukunywa tumbaku, ama masaa 2 ama saa 3 au ya kunywa tumbaku, wewe unaona kama vile maisha yataendelea. Hiyo tayari ni sanamu umejichongea. Kwa hiyo sanamu ambayo nataka nizungumzie leo ni kile kitu ambacho unaona bila ya hicho wewe hautaishi. Na Mungu anasema kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu. Anataka kwamba matumaini yako yote, mategemeo yako yote, kila unachofikiria kwanza uanze na Mungu. Achana na bulevi, ubovu utakufanya uishi maisha ya majuto. Kwa hiyo nataka nizungumzie sanamu ambayo naiongelea hapa ni kile kitu ambacho unaona kwamba bila ya hicho maisha yaendelee. Bila ya hicho hakuna kitu unaweza kufanya. Hiyo tayari ni alama ya kujichongea sanamu katika mutima wako, katika moyo wako. Bwana akusaidie sana kuelewa haya, maana ni maneno magumu, lakini imeze hivyo hivyo itakusaidia. Acha kuishi maisha ya nje ya wokovu. Tafuta wokovu wa Mungu, mtafute Yesu Kristo, naye atayaokoa maisha yako. Pia maisha ya uadui, maisha ya uadui, acha kuwa na uadui na watu. Unapojenga uadui na watu, unapojenga uadui wasama na watu, matokeo yake utaishia kujuta. Tafika siku moja utajuta juu ya maisha yako. Acha kuweka uadui na watu, majirani, marafiki, ndugu zako. Usiwe na adui na mtu hata yeyote. Hiyo ndiyo maisha ya wokovu. Maana maandiko matakatifu yanatueleza kwamba tafuteni kwa bidii, tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakaso hakuna mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Kumbe tunahimizwa na Mungu kwamba tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Na kinyume cha amani ni uadui, ni ugomvi. Kinyume cha amani ni Ugomvi ni uadui. Ukiwa kwamba unaweka uadui wewe na mtu mwingine, gundua kwamba wewe si mtu wa wokovu, si mtu uliye katika wokovu. Wewe uko nje ya wokovu, na matokeo yake utaishi maisha ya majuto. Bwana tusaidie sana. Walio wachawi waachane na mambo ya uchawi. Wakati mwingine uchawi unaweza kukuletea majuto siku moja. Utakwenda kuwanga kwa mtu wa Mungu ambaye ana hofu ya Mungu, kwa mtu ambaye analindwa na majeshi ya Mungu. Sasa wakati unakwenda kuwanga pale, Mungu atakukamata, utakuja kukamatwa pale. Ukienda kuwanga kwa mtu ambaye anamcha Mungu vizuri, wewe mchawi unanisikiliza, ukienda kuwanga kwa mtu ambaye anamcha Mungu vizuri, mabawa ya kuruka utaikosa. Maana mtu wa Mungu huwa analindwa masaa 24 kila siku na vikosi kutoka mbinguni. Kwa hivyo achana na uchawi, utakusababishia wewe kuishi maisha ya majuto. Achana na mambo ya uchawi. Wewe ambaye ni mchawi, achana na uchawi. Sasa mambo ni mengi, mambo ya usuda. Achana na usuda. Usuda siku moja unaweza kukusababishia maisha ya majuto. Kwa hivyo achana na maisha ya umbea. Umbea unaweza kukufanya wewe udharauliwe na watu, alafu utaishia maisha ya majuto. Utaishia maisha ya majuto. Hautakuwa na amani na watu, watu watakuwa na kuogopa, watu watakuwa na kukimbia sababu ya hali yako chafu ya umbea. Achana na umbea. Pia maandiko matakatifu inatuambia kwamba achana na fitina. Fitina ni mbaya. Hiyo yote itakufanya uishi maisha ya majuto. Na mimi huwa ninagonga sana kwenye ulevi. Ninaweza kuongea mengine mambo yote, lakini sipendi sana walevi waende jehanamu. Napenda walevi waokoke. Wavuta sigareti waokoke. Mimi napenda walevi waokoke. Watu wanaokunywa pombe kila siku, ndio napenda waokoke, wamwamini Yesu Kristo. Kwa sababu baada ya hayo maisha, maisha inaendelea. Ukikufa, jua kwamba maisha ni endelevu huko mbele ya safari. Huko mbele ya safari ambako tunakwenda, utakapokufa katika mwili huu wa udongo, huko mbele ya safari maisha yanaendelea. Sasa ndio maana nimesema kwamba acha kuishi maisha ya majuto, ili utakapokufa katika ulimwengu mwingine ujao usiishi tena maisha ya majuto, ili usiishi tena kwenye maisha ya majuto, maana maisha yanaendelea. Kwa hivyo ishi maisha matakatifu, ungaliki hapa chini ya jua, na utakapokufa tena Mungu atapokea roho yako, nawe utaendelea kuishi maisha ya raha, maisha ya furaha, maisha mazuri. Sasa ni maisha ambayo utakula sasa matunda ya maisha ulioishi hapa chini ya jua. Ukikataa uasherati, ukikataa uongo, ukikataa uzinzi, ukikataa uchafu wa kila aina, ukikataa ufitina, ukikataa unafiki, ukikataa maisha yote machafu, ulevi, maisha yote ya dhambi, Mungu atapokea roho yako na itahifadhiwa kwenye maisha ya raha milele. Nikuombe tu kwamba chagua kuishi maisha ya utakaso, ili kwamba usiishie majuto, ili uishie furaha milele. Unapochagua kuishi maisha ya wokovu, maisha katika Kristo Yesu, katika hapa duniani utaishi maisha ya furaha. Na hata pia Mungu atakapokuchukua kukutoa katika mwili huu wa udongo, pia utaendelea kuishi maisha ya furaha, kwa sababu tujue kwamba maisha yanaendelea.
Na kuna njia mbili peke yake, hakuna zingine. Njia ni mbili. Kuna njia ya mauti na kuna njia ya uzima. Ukifanya matendo mabaya, ukiishi maisha ya dhambi hapa duniani, ukiishi maisha ya dhambi hapa duniani, matokeo yake utavuna uzima wa mauti. Maana utavuna maisha ya mauti, utakufa milele. Kukufa milele ni kusema kwamba utaenda kuishi maisha ya mateso, maisha ya kulia na kusaga meno jehanamu. Na ukiishi maisha ya utakaso, maisha ya utakatifu ambayo tunaambiwa katika kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 22, matunda 9 ya Roho: furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Ukiwa na maisha ya uaminifu, upole kiasi, juu ya mambo hayo hakuna sheria. Ni kusema kwamba hata walimwengu wapange sheria gani, ukiwa unaishi na matunda 9 ya Roho, maisha ya wokovu. Manake nataka nikwambie kwamba matunda 9 ya Roho, hiyo ndiyo maisha ya wokovu. Maisha ya wokovu ni matunda 9 ya Roho. Haleluya. Kwa hiyo chagua kuishi maisha ya wokovu, maisha ya utakatifu, maisha ya utakaso. Ni pale utakapoishi maisha yasiyo na majuto. Hautakuwa na ugomvi na mtu, hautamchukiza mtu, hautagombana na mtu. Nakwambia ndiyo maisha mazuri hapa chini ya jua. Bwana akusaidie, Bwana akutie nguvu. Neno hili fupi likuwezeshe, likusaidie. Amani ya Kristo iwe na wewe. Haleluya. Oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Baba, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Yo, haleluya. Maisha ya furaha ni maisha ya wokovu, maisha ya kukataa dhambi tu, maisha ya utakaso, maisha ya kumpenda Mungu na kuwapenda wanadamu. Bwana ni wewe Bwana. Oh, haleluya. Maisha ya wokovu ndio maisha pekee, maisha mazuri, maisha ya kukataa ulevi, maisha ya wokovu pekee yake ndio maisha ya wokovu. Amani ya Kristo iwe na wewe siku zote, na fanya hatua, chagua maisha ya wokovu. Hiyo ndio njia ya kweli. Amen.